Mwanamume anakuja na vile ni mrefu, mpenzi wangu anatembea majestically, ananiambia Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth. Namwambia sema dia. Ananiambia Bwana wako amefanya. Oh, hallelujah. Wewe namuuliza Bwana anafanya kila siku Martin, leo amefanya nini? Ananiambia soma hapo. Nasoma sielewi, kwani pameandikwa nini hapa? Na mimi macho yameingia giza, niko sielewi. Namuita binti yangu Salome, nisomee. Salome wangu ni mpole, anacheka, yuko wazee hawa, yani eti mama haoni leo. Nikamwambia wewe, achana na ile nguvu, achana nayo, soma haraka haraka. Ananiambia mama, baba amelipwa mafao yake. Nini? Baba amelipwa mafao yake kiasi gani? Ananiambia mama, na yeye analia sasa, maana naye ni mwepesi kulia. Mama, namba ni nyingi, siwezi kuzisoma. Eti nini? Eti nini? Siwezi kuzisoma mama, namba ni nyingi. Nikakaa chini kabisa, nikanyosha miguu, nikamwambia baba, yani mimi leo siwezi kusoma namba. Mwalimu mimi wa sekondari, leo siwezi kusoma namba. Jamani, wewe tamani ile nguvu. Nikasoma milioni, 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 milioni. Nikamwambia baba, pamoja na mamilioni haya fungu la 10 lazima. Sasa hapa fungu la 10 ni shilingi ngapi? Nikamwambia tutafanya hesabu. Tutafanya mahesabu. Tupeleke, tupeleke. Mwanamke raha yangu mpaka usiku nikilala nacheka peke yangu. Oh. Mwanamke nikilala na tabasamu, na nena ndani ya ndoto, na nena. Nikaoteshwa siku hiyo, ninafutwa uso na mtu mmoja ana mkono mzuri na pamba, si pamba, kile kitambaa, ananifuta uso, ananiambia mtumishi wangu, hutakaa ulie, hutakaa ulie, maana ulioyatenda ni makubwa. Haleluya, haleluya. Tukasema basi sasa yatosha, hebu tusubiri kwangu sasa, maana ni baba huyo, kisha maliza. Nguvu ile inafanya kazi. Amina, amina. Maana tusisome habari za Samson, tusome na za kwetu. Haleluya. Haya, tukaendelea na maombi. Wanangu, mimi bado tunamsubiri Bwana. Mimi bado wanangu. Mwanangu anasema mama, usijali, Mungu aliyetenda kwa baba tena kwako mtumishi wa Mungu ndio zaidi. Tumetoka kwenye maombi ya siku 7. Nimekaa kanisani na tafakari uzuri wa Mungu. Mara kisimu kikaita ting. Nini tena? Nikasema jamani, huyo ambaye ananipigia simu mimi niko kanisani ni nani? Kumbe sio simu, ni message. Haya, nachukua ile message nasoma, naambiwa kwenye akaunti yako, kwenye muamala wako umeingizwa fedha hizi. Na mimi saa ile ile macho hayaoni, zile namba siwezi kuzisoma. Niko jamani, nisaidieni, nisaidieni. Haya, nikamuita mwanamke wa kwanza, hebu soma hizo namba. Yuko hizi namba nyingi. Namwambia sasa nyingi ndio huwezi kusoma, hebu nisomee mimi. Yuko mama, siwezi kwenda, ondoka, ondoka, unaninyima raha wewe. Nikapeleka kwa mwingine, na wewe nisomee. Yuko namwambia na wewe huwezi, basi ngoja niende kwa mme wangu. Nikachukua mkoba wangu nakimbia mpaka kwa baba. Baba, baba, njoo, njoo haraka. Baba, kuna nini tena? Namwambia yule Mungu wako amenitokea na mimi. Amenitokea baba, nashindwa kusoma, nimelipwa shilingi ngapi? Akachukua simu na yeye akachukua miwani yake akava. Mimi huku ndani ya moyo natamani kupiga kelele. Amechukua miwani yake na simu amekamata, anaangalia, hii ni milioni. Namwambia wewe nini? Mbona unapata kigugumizi? Soma, soma. Ananiambia ni milioni kadhaa. Nikaanguka kifudifudi mbele za Mungu. Baba we, Yesu kumbe uko hivi. Nimekuona Baba, wewe ni mzuri, wewe ni mwema. Oh Yesu, Yesu. Watoto wanaulizana, mama amekutwa na nini? Wanasema, baba anawaambia nyamazeni, yale aliyotokea juzi amemtokea na yeye. Watoto nao wako, baba asante. Nyumba nzima tukasikika kama tuna msiba. Jamani, haleluya. Ni ile nguvu inashuka kwa upesi, ikikushukia ndio iliyomfanya Samson anaenda kwenye mageti ya Wafilisti, anabeba geti tiki tiki tiki, anatia mgongoni. Ile nguvu achana nayo. Au itamani nguvu ile wewe? Tuko kwenye uamsho, tukiambiwa kushuhudia tutatoka, maana nguvu ni nyingi, wote tunakwenda kushuhudia. Na ni lazima turudi na kondoo, tutarudi nao, maana ile nguvu tumeijaa ndani yetu. Tukiambiwa ni mkutano wa Injili, wote tunaenda kwenye mkutano wa Injili. Ile nguvu imejaa, mhubiri wetu amejaa nguvu, na sisi tumejaa nguvu. Ni nini kitakachotushinda? Ukimwona askofu mkuu analia kwa habari ya uamsho, analala chini masaa matatu, hainuki. Tumezoea tunakaa kanisani kama tumekaa kwenye basi, hatujui nini kinafata. Kanisani ni shughuli, unatakiwa ujipange vizuri mbele za Mungu ili ile nguvu ikujilie, ile nguvu ikutembelee. Tunakuja huko huko kanisani, mhubiri anahubiri, mna kazi ya kuminyana. Angalia mama Chambai leo, ile nguo aliyovaa sasa vile ndio kavaa nini? Watu wengine hawajui kuvaa. Mahubiri yanaenda, ile nguvu itashuka kweli? Uvuguvugu huo ni uvuguvugu ndani ya kanisa. Hakuna nguvu ile inayofanya kazi. Hakuna nguvu ile ya Roho Mtakatifu. Kazi yetu ni kusemana tu, kubinyana tu, kubinyana tu. Na hata tukiongea huyo Roho Mtakatifu hatumalizi nusu saa. Tutapiga kelele mara moja kumetulia. Mara moja hakuna anayenena tena. Huo ni uvuguvugu ndani ya kanisa. Taka kuomba muda mrefu. Hey, jamani, mama mwenyekiti, maombi siku zote hizo. Hivi jinsi unavyoomba sana ndivyo unavyojazwa sana. Unavyoomba kidogo unajaziwa kidogo. Wewe unataka lipi? Unataka lipi? Basi lazima uombe sana. Tulivyokuwa Dodoma tukafunga masaa 24. Kuna aliyekufa kwa kufunga? Wangapi walienda Dodoma? Nyosha mkono. Amina. Mungu awabariki. Kuna aliyekufa? Kwanza mimi sikusikia njaa. Sikusikia njaa. Nikasema kumbe ni kutamu namna hii. Tangu umerudi ulishafunga masaa 24, nyie mlioenda mmeshafunga. Mungu awabariki. Mbona huku mikono hamna? Kwa hiyo lilikuwa la pale pale, mmefungia pale, yameisha. Utachocheaje uamsho? Uamsho unachochewa kwa maombi. Lazima uombe sana. Maombi kwa namna kwa namna. Utaomba masaa 12, utaomba masaa 24, utaomba masaa 36, utaomba masaa 48, utaomba masaa 72, utaomba masaa mangapi? Wewe umezoea hayo ya saa 12, badilisha mtindo wako.